Mada ambayo nafaa tuzungumze sote. Mimi naitwa Albert Kilala, ni the King of Morning Show. Kwa niaba yake Juliet Kabagambe, mwisho matangazo asubuhi ya leo, lakini nasaidiwa na Zuzu na bado Kim Magawa sana sana upande wa kamera, lakini upande wa graphics yupo kangu Godfrey Kasolala anasaidia asubuhi ya leo. Karibu mpenzi mtazamaji, matumaini yangu mzima wa afya na uko tayari kuzungumza na sisi ama kusikiliza mazungumzo haya, na baadaye utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi, tuzungumze pamoja. Leo hii nimekuja na mada ambayo nilishakuwa nayo kama wiki 3 zilizopita hapa, lakini leo nimerejea, na sababu kubwa ya kurejea ni kupata bahati. Baada ya kupata bahati na yule tunamuita mbeba maono ama mwenye mawazo makuu juu ya wazo hili ambalo hii tunaamini kabisa mimi na wewe katika wazo hili tutaenda kufaidika sana. Mgeni wangu si mwingine anaitwa Martin Kaswahili, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka E-Ticketing System Limited. Tunazungumzia hapa mfumo wa kielektroniki, tiketi za kielektroniki. Bila shaka mpenzi mtazamaji, wewe kama mshabiki wa mpira hivi sasa unapokwenda kwenye uwanja wetu wa taifa kuangalia mpira unatumia tiketi hizo za elektroniki. Nianzie hapo. Lakini kama itoshi, tunafanya biashara sasa hivi kuuza na kununua, tunapewa tiketi za elektroniki ambazo zinasisitizwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika kitengo cha ulipaji wa kodi. Tumeenda mbali zaidi kwamba sasa hivi mambo mengi tunafanya katika mitandao. Tunapotaka kusafiri kwenda nje kutumia ndege, tunakata tiketi hizo kupitia mifumo ya elektroniki. Tunafanya booking katika simu zetu za mkononi na baadaye tunaweza kusafiri. Lakini Mtanzania ndugu yetu Martin Kaswahili akaja na wazo, kwa nini mfumo huu wa tiketi za elektroniki zisiweze kutumika katika mabasi ya kwenda mikoani na nchi zingine nchi katika Afrika Mashariki? Kumbuka tunapokwenda Kenya, Uganda, Malawi, Zambia na kadhalika, kutumia mabasi tunapata adha kubwa sana ya kupata zile tiketi, ama wakati wa msimu ambapo tiketi zinaonekana chache ama mabasi yako machache, bei huwa upanda maradufu. Lakini sasa kwa mfumo huu tuje kuangalia namna gani maisha yamekuwa rahisi sana. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha kakangu, rafiki yangu Martin Kaswahili, mkurugenzi mtendaji kutoka E-Ticketing Systems Limited. Karibu sana kwenye kipindi.
Nakushukuru sana Kilala.
Karibu sana.
Asante.
Haya, nimejaribu kuzungumza kama utangulizi hivi kwa sababu nimepata nafasi ya kuzungumza juu ya mada hii leo, namba nikili itakuwa ni mara tatu. Na nimekuwa mara tatu kwa sababu nimekupata ambaye hasa uliacha shughuli zako, uliacha kuwa na familia, mambo mengi, ukafikiria nifanye nini kwa ajili ya taifa, ukaja na mfumo huu. Naomba kwanza tusaidie, nini kilikusukuma ukaja na mfumo huu kama Mtanzania? Karibu.
Asante. Mfumo huu Bwana Kilala, tulipata wazo la kuanzisha mwaka 2011.
Ndio.
Na wazo zima la kupeleka teknolojia katika eneo ambalo hakuna mtu alikuwa anafikiria kwamba teknolojia hapa Tanzania ilikuwa inawezekana wakati huo, lilitokana na kwamba tulikuwa na kampuni yetu iliyokuwa inahudumia kampuni ya simu ya Celtel kipindi kile ambayo sasa hivi ni Airtel. Kampuni yetu ilikuwa inatoa huduma, ilikuwa na kituo cha huduma kwa wateja.
Ndio.
Na tulikuwa na mkataba nao ambapo tulitakiwa kusafirisha wafanyakazi kama 60 hivi kwenda mikoa mbalimbali nchi nzima kwenda kukusanya taarifa za hao wateja wao. Sasa kusafirisha watu 60 ghafla kwa kampuni ilikuwa kidogo ni kitu ambacho kama hujawahi kukifanya ilikuwa ni kigumu kidogo, kwa sababu muda ulikuwa umeisha na tulitakiwa kukata tiketi siku moja na kesho yake wasafiri. Sasa tulichokwenda kukiona, kwa sababu tulitakiwa kusafiri kwa basi asilimia karibia wote nadhani, tulipokwenda kukiona kwenye kituo kikuu cha kukatisha tiketi cha Dar es Salaam, kwa sababu tukiwa Dar es Salaam na mikoa mingine, ndicho ambacho kilitufanya tuje na hili wazo, kwa sababu ya ule utaratibu uliopo pale, ule mfumo uliopo pale na ugumu. Kipindi kile nilikuwa sina muda mrefu sana nimetoka masomoni nje. Nilikuwa nimekaa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo unakuta ile tabia ya kwetu ambayo labda huenda nimekuwa nayo, nilikuwa tu nimejisahau kwa sababu ya kukaa nje muda mrefu, ikawa imeondoka. Sasa nilishtuka sana kuona kwamba miaka mingi imepita na teknolojia imefika mbali sana na nchi nyingi zishastaarabika sana, lakini sisi bado tulikuwa na mfumo ule ule wa tangu uhuru, wa tangu ukoloni, kwamba lazima uende kwenye kituo, lazima ukakutane na watu, lazima ushurutishwe, lazima ushawishiwe, lazima kama hujui unaweza kukimbia. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa na watu ambao tayari tuko kwenye masuala haya ya teknolojia, tukasema hii ni shida kwa nchi. Sijajua nani anahusika, sijajua kama kuna watu wamefikiria hii, lakini hii ni fursa.
Kwa nini kusiwepo mfumo wa kistaarabu kama tunavyoona katika nchi nyingine, kwa sababu teknolojia inaruhusu. Na kwa nini watu hawafikiri kitu? Kwa hiyo kwa ufupi tu tukaanza, tukaenda kukaa baada ya kuwa tumesafirisha abiria wetu, wengine walikatiwa tiketi bei ya juu, wengine walikatiwa tiketi feki wakalipa nauli mara ya pili, wengine walidanganywa basi. Tulipata experience za aina aina. Baada ya kufanikisha lile zoezi, wafanyikazi wetu wakaenda, walivyorudi tulikaa, nikakaa na timu yetu ya teknolojia, nikaambia hivi, mmeona kuna kitu ambacho sisi tunaweza tukatoa jibu kwa hii nchi. Nikakaa nao nikawaeleza lile wazo. Hata wao lilikuwa gumu kidogo pale mwanzo, kwa sababu sio kitu ambacho kila mmoja alikuwa anakifikiria wakati mwaka 2011. Lakini baada ya kuwa tumeangalia vitu ambavyo vinaweza kufanyika, wengi wakakubaliana kwamba hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kipindi hicho sasa, unajua mifumo ya kulipia kwa njia ya simu ilikuwa ndio inaanza anza. Celtel kama watu wanakumbuka ndo walianza hata ya masuala ya fedha, walikuwa ndo watangulizi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunahudumia wateja wao katika maeneo hayo hayo. Kwa hiyo zilikuwa ni teknolojia ambazo zinaingia, lakini sisi tukaona kwamba kuna fursa katika hili eneo na tukaanza kutengeneza huo mfumo. Kwa hiyo sisi tulibahatika kuwa wa kwanza kupata lile wazo katika upande wa mabasi. Na tukaanza kuunda mfumo ambao kuanzia hicho kipindi tulianza kuzungumza na wamiliki wa mabasi, kwa sababu serikali katika nchi yetu haifanyi biashara ya mabasi.
Ndio.
Ishaifanya hii biashara ni huria. Kwa hiyo wenyewe ni wasimamizi tu. Kwa hiyo tulivyoanza tukajaribu kuwashirikisha wasimamizi ambao ni Sumatra, wakasema labda muwaone wamiliki wa mabasi wenyewe. Wamiliki wa mabasi katika hii nchi hawana association. Sio katika nchi nyingine ambayo unakuta wamiliki wote wa mabasi ni association moja, yani ni chama kimoja au ni union moja ambayo taratibu zao zote zinafanana. Hapa sisi iko huria. Ni hiari kujiunga na association kama ipo, na kama haipo kila mmoja ana leseni yake, anafanya biashara kivyake sababu ni huria. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo kuwapata, lakini wachache tuliowapata tukawaambia kuhusu mfumo wetu, tukawaambia kuna kitu kama hiki hapa, kwa sababu mnapoteza hela nyingi sana kwa mfumo uliopo, utaratibu uko haujakaa vizuri. Na nikueleze kwa mtu ambaye ametoka nchi za nje akija Tanzania, na sijui kama serikali imeshakiangalia hivi, kwa sababu labda mimi kwa sababu najihusisha sana na haya masuala na nasafiri sana, kuna rafiki zangu wanatoka nje mara kwa mara, wakifika kitu cha kwanza kinachowashtua wanapotaka kusafiri na mabasi yetu ni utaratibu wetu kukata tiketi. Wanaogopa. Wanasema hivi, duniani hapa kuna watu bado tiketi zinakatwa hivi. Yani what is this? Yani haitokei popote. Kwa hiyo hata mimi ulikuwa ni mshtuko huo huo. Kwa hiyo tukazungumza na wamiliki ambao tukamwambia, sikiliza, kuna mfumo wa hivi, una faida 1 2 3, utabadilisha sura ya nchi yetu na sekta nzima kwa ujumla.
Ndio.
Tangu kipindi hicho tumekuwa tukijaribu, tukapitia kwa wamiliki wa basi wenyewe ambao kuna ambao walielewa, kwa sababu wamiliki wa mabasi wako aina mbalimbali. Kuna walioelewa, kuna wale watu waliona fursa iliyopo na faida kubwa walizonazo, lakini ule muundo mzima na ilivyokaa kule, mtu mmoja mmoja kufanya ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tangu 2011 tulianza kuwaona, tukatengeneza mfumo, 2012 tukaboresha mfumo, 2013 tunazidi kuboresha kwa sababu teknolojia haisimami. Kwa hiyo sisi kwa sehemu kubwa tumekuwa waanzilishi, lakini tumejifunza mambo mengi na tuna ujuzi wa ndani sana kuhusu hili swala. Labda ndio maana ukaambiwa kwamba inabidi unitafute uniulize maswali kama hayo na niko tayari kuyajibu.
Okay, mpenzi mtazamaji, na mimi nimefuatilia haya tunayozungumza na bado tuna muda wa kutosha kuzungumza. Hapa umezungumza kitu ambacho ninapenda kufahamu. Kwanza umezungumza kwamba huu utawasaidia kuokoa fedha ama uendeshaji wa rahisi kwa wamiliki. Naomba nisaidie kwamba ni hasara zipi ambazo mmeziona katika mfumo, kwamba mfumo ukianza huu wao ndio watafaidika katika kupunguza baadhi ya mambo. Tafadhali tusaidie watazamaji, lakini wale ambao hawafahamu pia wajue hili. Karibu.
Uvumbuzi wote duniani Bwana Kilala, na nchi zote ambazo zimefanya uvumbuzi na zimepiga hatua kimaendeleo, zimekuwa na watu wengi wenye akili tundu, akili inayotafuta matatizo, changamoto katika jamii yake na kutafuta kuziondoa. Wavumbuzi wengi wametokana na hali hiyo. Kunapokuwepo hakuna changamoto, hakuna matatizo ambayo yako katika jamii, watu huwa wanatulia sana, wanaona vitu vyote viko sawa tu.
Sekta ya usafirishaji wa abiria katika nchi yetu, hasa hii sekta ya mabasi ambayo ndio inasafirisha abiria wa Tanzania wengi kuliko sekta nyingine yoyote. Mimi nasafiri sana kwa kila aina, naenda Zanzibar kwa feri hizi za kisasa, boti, na nasafiri kwa ndege. Hatuna reli sana, kwa hiyo situmii sana, lakini mabasi nasafiri nao mara chache chache. Sekta inayosafirisha abiria wengi kuliko zote ni sekta ya mabasi. Sasa kwa sababu hiyo, Watanzania wengi kulingana na mfumo uliopo wa ukataji tiketi wana uzoefu wa kile ambacho tunakizungumzia hapa. Tatizo kubwa lililoko katika huu mfumo ni kwamba pamoja na kwamba kuna mamlaka inayosimamia upangaji wa nauli, viwango vya vyombo vile, haki za abiria na namna ambavyo abiria wanatakiwa wapewe ile huduma, iko mamlaka hiyo SUMATRA inasimamia hivyo vitu vyote. Lakini tabia binafsi za kila mmiliki, kwa sababu haziko regulated hizi, yani hazisimamiwi, hakuna wamiliki. Nimesema kwamba wamiliki wenyewe wako kila mmoja kivyake. Tabia binafsi za kila mmiliki basi anavyomfanyia abiria hizi, hata SUMATRA pamoja na kwamba ni wanafanya kazi nzuri sana, hawawezi kuzijua huko ndani ya mabasi na huko kwenye vituo. Na ukitaka wafanye 100% ni ngumu sana, kwa sababu inabidi wawe na wafanyakazi wengi sana. Kwa hiyo basi tatizo lililopo ni kwamba hata Mtanzania yote ananisikiliza hiki kitu anakijua. Ukifika kwenye vituo vyetu, iwe Mwanza, iwe Arusha, iwe Dodoma, iwe Morogoro, Dar es Salaam na sehemu nyingine, mfumo wa kukata tiketi ni kwamba ni wewe na wapiga debe. Mara nyingi ni mara chache sana utakuta kuna mabasi ambayo utaenda moja kwa moja kwenye ofisi zao. Kwa hiyo unapokutana na wale wanakuambia basi fulani unaenda wapi? Nadhani wengi ukikutana na hata bado huko mtaani umekaribia karibia, tunakutana na watu watakwambia unaenda wapi, hata kama unapita tu. Unapita zako utaambiwa unaenda wapi, wataanza kukutajia miji, Arusha, unaenda Tanga, unaenda Mbeya, unaenda Iringa, wewe unapita zako, ambao ni usumbufu na kero sana kwa nchi, ni aibu. Sasa wakikukamata ukitaja tu kwamba naenda Arusha, aha, utazungukwa, utageuzwa, utazibiwa njia, utapokewa mizigo, utapapaswa. Nadhani wasikilizaji wote wetu ambao wanatusikiliza kwa sababu ni Watanzania na wanasafiri, kitu anachokisema wanakijua vizuri sana, haja ya kukirudia. Kwa hiyo makubaliano ya tiketi mpaka ije ikatwe ni kati yako na hao wanaoitwa watu wapiga debe. Sasa SUMATRA wameweka bei zao ambazo ni viwango vya serikali kwamba hamwezi mkazidi hapa na kwa kila daraja, lakini kwa sababu hawa watu wako hapa katikati huwa wanapewa na wamiliki wa mabasi nauli ambayo wanatakiwa waikatishe, kwamba mimi kwenye basi langu nauli ya SUMATRA ni shilingi 40,000, lakini mimi naweza nikachukua shilingi 35,000, wewe katafute kwa 35 3,000 zako. Kwa hiyo ataenda akakatisha tiketi kwa shilingi 35,000, 3,000 zake. Kwa tajiri atapeleka shilingi 32,000. Kwa hiyo wamiliki wa mabasi wanapoteza hiyo kwanza, lakini huyu mpiga debe akiwa mjanja kama ambavyo sisi tulipata uzoefu mwaka 2011, anaweza akaambiwa shilingi 35,000, lakini akadanganya. Kwa mfano akasema daraja hili ni na kukatia tiketi ya daraja la kwanza ambayo nauli yake labda ni shilingi 40,000, na kweli ukiangalia kwenye chati ya SUMATRA ni 40,000, lakini mmiliki wa basi hataki 40,000, amemwambia 35. Kwa anaweza akakatisha shilingi 40,000 ile ile, mmiliki wa basi amemwambia 35, alafu pia akachukua shilingi 5,000 nzima au shilingi 8,000 au 7,000 kulingana na ameambiwa apeleke ngapi. Kwa hiyo wamiliki wa basi wanapoteza na wanajua. Nimekaa nao vikao vingi sana hapo SUMATRA, wamelalamikia hili jambo na wale wamiliki wa basi wale wema wazuri, kwa sababu wako watu waadilifu sana katika nchi ambao wanaendesha hizi biashara, nadhani serikali pia inafahamu. Wanasema kabisa kwamba suala la wapiga debe ni shida kwa sababu linawapunguzia mapato. Ni mfumo ambao unawalazimisha uweze kuuza tiketi kwa njia nyingine yoyote kwa sasa hivi bila kuwatumia. Kwa hiyo inabidi waingie gharama ya kuwalipa ili wakatishe tiketi. Sasa sisi tuliona hiyo ni changamoto. Mwanzo tulidhani tunawasaidia zaidi wao, Hatukuwa tunafikiria sana kibiashara kama ambavyo watu wamekuja kuikuza, wanadhani ni masuala tu ya biashara, tunataka hela. Of course, hakuna mvumbuzi yoyote ambaye anavumbua anafanya kazi bure na utapata kitu gani bure hapa? Kila kitu kina gharama, kutuma hela, kufanya nini, kulipia, kuna gharama. Lakini ukilinganisha gharama ambayo ni ya teknolojia na gharama ambayo sio ya teknolojia, gharama sio ya teknolojia inahitaji watu, inahitaji muda wa watu, inahitaji nguvu ya watu zaidi, gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo mfumo unaokolea kwanza wamiliki wa mabasi, kama nilivyokueleza, kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kwa mfanyabiashara mwenye anayejua kufanya biashara ni kutafuta faida, mfumo wetu ni ukombozi mkubwa sana. Sasa inategemea na mfanyabiashara anafanya biashara kwa malengo gani. Hilo sio swala langu kulizungumzia.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nimepata maelezo haya tosha juu ya swala langu moja tu, ni namna gani wanapoteza ama wanapata changamoto. Lakini tuangalie huu mfumo utakwenda kutumiwa na mmiliki, utakwenda kutumika na abiria, atakwenda kutumia serikali kwa maana namna ya kukusanya mapato, wasimamizi wa vyombo hivi vya barabarani kwa maana ya SUMATRA, naamini watautumia sijui kwa namna gani. Nataka unisaidie namna gani serikali itatumia mfumo huu na hasa katika kupata pato kutoka kwa hawa wamiliki, tafadhali.
Okay. Hilo ni swali zuri na nataka nikwambie kwamba hilo swali tumeulizwa sana, kwa sababu unapokuwa na mfumo ambao ni wa kisasa kama huu wa kwetu, watu wengine wadau wengine katika sekta watataka kujua kwamba una manufaa gani kwa watu, kwa abiria, una manufaa gani kwa vyombo vingine vya kiserikali ambavyo vinahusiana na au vina interest